Mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Kinyonge sana.
Kawaida.
Uwanja tangia uzinduliwe sasa hivi ni takriban mechi ya tatu ukiachana na mechi za AFL. Young Africans analamba alama tatu, wewe ulishindwa kuchukua alama tatu. Shida iko wapi mwanangu?
Mashindano tofauti lakini.
Ndio, mashindano tofauti, vibe kubwa, mechi ya saba Young Africans anaendeleza utawala wake dhidi ya Azam.
Hii kwanza usicompare mechi ya Simba na Al pamoja na mechi ya Azam na Yanga.
Ndio.
Mashindano tofauti, wacheza ligi kuu, sisi tumecheza African Super League, sawa? Vitu vitu tofauti. Kwa hiyo usicompare, ni mechi kubwa sana ya Simba. Tunao tuzungumzie hii mechi ya leo ya Azam leo.
Tukija kwenye mechi ya leo, shida iko wapi kwa upande wa Azam FC? Ni takriban mechi ya saba sasa wanakuwa wanyonge kwa Yanga.
Ubora wa Yanga tu. Kwa sababu ukisema shida iko wapi? Yaani unafungwa unazidiwa tu unapigwa. Azam wamekuwa sijui wana nini zidi ya Yanga. Lakini Azam wakiambiwa kesho wanacheza na Simba inakuwa ni mtihani, wanatukamia sana, lakini zidi ya Yanga wanakuwa laini sana. Sijajua ni nini shida.
Aziz Ki amekuwa akitawala sana.
Azizi kabadilika sana. Azizi wa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Ukiangalia football, Aziz Ki wa msimu huu kabadilika sana. Mchezaji mzuri unajua. Kiukweli mchezaji mzuri amebadilika.
Pengine kwa siku zinavyozidi kwenda, unadhani utawala wa Azam kwa Yanga unazidi kufifia kwa kasi?
Ndio hivyo, kwa sababu wanafungwa mechi za karibuni, mechi ya 4 hii wanapoteza kwa Yanga. Tena wanapoteza kirahisi sana mimi naona. Yaani Azam bwana zidi ya Yanga bwana amekuwa laini sana.
Ingekuwa ni Simba na Azam, shughuli ingekuwaje?
Ingekuwa kubwa japo tunamfunga ila si watu kamia sana. Wanasemaga kwamba Azam anakamia timu kubwa, Azam anakamia sana Simba.
Lakini mashabiki wengi wa Azam wameonekana kupeleka lawama sana kwa kocha. Kocha amefeli wapi baada ya kuongoza kwa goli 2-1?
Sasa utafanyaje na kocha wao? Kocha unajua kuna wachezaji ambao wamecheza sana kuingiza, mchezo kufanya sabu. Uliona baada ya sabu mpira ulivyobadilika. Ndio hivyo, kila kocha ana shida yake duniani. Hakuna kocha ambaye kamilika 100%. Kocha aliamini wachezaji ambao amewaanzisha na ndio ameenda nao katika vita, amempa goli 2 lakini imeshindikana. Ubora wa Yanga umwapa ushindi.
Feisal Salum katawala sana leo. Kwa sababu ya kukutana na waajiri wake wa zamani ama nini?
First time No, first time mchezaji mzuri. Yaani hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Feisal. Utaongea uongo au unafiki kama Feisal huwezi kumpa maua yake. Mchezaji mzuri, kiungo mzuri, yuko timu nzuri, kapambana, kapambania timu yake. Yupo kwa timu mpya, so lazima apambane. Yeah, anapambania mshahara wake. Kwa hiyo ni haki yake.
So far kwenye upande wa ubingwa bado mbichi ama tayari tuanze kutenga maji na mafuta?
Ubingwa ni bado kwa sababu muda bado. Oya, tulia kidogo. Tulia. Ubingwa ni bado kwa sababu mechi bado, lakini Simba bado tuna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa kwa sababu hatujafungwa na tunafanya vizuri. Na hatutafungwa nafikiri msimu huu.
Na kesho ni marudiano kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Una lipi la kusema?
Simba inaenda kuishangaza Afrika. Simba inafanyaga vitu visivyowezekana viwezekane. Yaani tulimtoa Zamalek kwake. Kesho naenda kumtoa Al Ahly kwake.
Sababu gani hasa ambazo zinakupa wewe kusema hivyo?
Simba ni bora na Simba inakuwa nzuri sana ikicheza ugenini. Najaribu kumwangalia Robertinho akiwa anacheza ugenini anakuwa bora sana kuliko anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo Simba tunakwenda kuishangaza Afrika siku ya kesho. Hiyo utake usitake.
Kitu gani hasa wanalunya watarajie siku ya kesho?
Ushindi tu. Tunashinda tunamtoa Al Ahly, tunakwenda nusu finali.
Bwana, kila la heri.
Pamoja sana.
Asante sana.